Kamisa wa sensa ya watu na makazi kwa mwaka 2022 Anna Makinda amesema katika zoezi la sensa mwaka huu jumla ya makarani 10 walipoteza maisha kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kujiua, maradhi pamoja na wengine kuuawa. Anna Makinda ametoa kauli hiyo akiwa mkoa wa Manyara alipokutana na kamati ya sensa ya mkoa kwa lengo la kupokea taarifa ya zoezi la sensa, ambapo amesema karani mmoja alijinyonga mkoani Tabora na kuacha ujumbe, wengine kwa maradhi pamoja na mwingine kuuawa. Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Manyara Makongoro Nyerere amesema mkoa huo umefanikisha kukamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi ambapo umeweza kufikia zaidi ya kaya 300,000 ikiwa ni sawa na asilimia 126 ya lengo. Ripoti ya AyoTV kutoka Manyara, na mimi ni Charles.
Katika hii sensa zima wamekufa watu 10. Makarani 10 wamekufa. Wengine of course mmoja wa Tabora alijinyonga mwenyewe. Na sababu alizitoa kwa sababu ya matatizo ya family. Kwa hiyo family isisababishe mjinyonge jamani. Hisi ni unyonge kabisa. Usijinyonge, kijinyonga tu umefanya nini? Umeharibu sana.
Dhambi kwanza.
Yaani vitu kama hivi vijana wana tabia hiyo. Matatizo ni kawaida duniani. Sasa mkianza kujinyonga inakuwaje? Sasa umesababisha tatizo zaidi kuliko hata nani. Lakini aliacha ujumbe huo. Wengine wamekufa maradhi, wengine wameuawa. Mtu akiela kule nani alipopata tu visendi vidogo akaenda kwenye nini kidogo huko. Wenzao wakadhani ana mamilioni, kumbe hamna. Kwa hiyo ndio imekuwa 19 wamefariki. Huyu aliyefariki juzi kwa tarehe 11 yeye yuko, lakini alikuwa mmoja wa makarani, lakini yuko nje ya kile kipindi ambacho tunahesabu. Kwa hiyo hayo nao ni, lakini wanaojua sensa kabla wanasema miaka mingine walikuwa zaidi. Kwa hiyo kama nakuaga tunaleta wengine wagonjwa, ingawa condition ilikuwa mtu awe na afya nzuri. Ama yule kuna dada yule amekwenda sasa na hizi ni nepotism za viongozi. Mtu ana ujauzito wa kutosha tu. Wewe hivi sensa yani unaweza kwenda na tumbo lako. Kupanda kule milimani upande baiskeli na tumbo lake, amezaa kabla. Sasa inaonyesha kabisa uongozi haukufanya sahihi. Tumbo linaonekana, kuzaa sio ugonjwa. Unajulikana kabisa hapa huwezi. Mtu wazima wenyewe tulikuwa tunawahurumia ukiwaangalia. Ilikuwa shughuli. Yaani tulipoanza tabu ilikuwa hela. Kelele huku na huku mpaka ukasema jamani umaskini ni kitu kibaya sana. Lakini sasa tatizo Watanzania wala hawakuwa wenyewe wenye sensa. Wengine baba zao, mama zao wanaanza kudai hela za makalani. Sio wenyewe hata makalani, walikuwa hawana hata muda. Sasa fikiria, mtoto ameenda ukalani, unataka hela ile. Hawajapewa huyu, hajapewa, unamuuliza unakuta ni mzazi sijui au nani huko anadai hela za karani, kumbe na nyewe hela hakuna. Watu walifikiria takapo ukisha kuwa karani, ukiondoka hapo na nyumba, una gari, una pikipiki, nini. Ay, sensa ya mwaka huu. Maandazi na chai ya rangi. Si ndio ilivyokuwa? Kwani nani ametoka na nini? Ni maandazi na chai ya rangi. Wakati tunaanza sisi tunapewa, mtu mmoja akajitolea na anataka kupata tenda eti ya kuhesabu watu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unataka tenda kuhesabu watu. Akataka alipe dola milioni 5. Hatukumuona, mimi nikabidi tumuite, tumuone, unafananaje wewe mtu wewe? Umeelewa nini kuhusu sensa? Na unaijua nini kuhusu sensa? Alafu anasema nitahitaji watumishi wa kutoka ofisi yangu ya sensa watatu, atakuwa anawalipa 200,000 kwa siku, yeye atajilipa 300,000 kwa siku. Tukabidi tumuone mtu wa ajabu huyu. Unaijua Tanzania? Hivi kweli tenda ya mtu mmoja uweze kuhesabu watu, halafu inakuwaje? Maana tusema halafu inakuwaje? Unawezaje kutathmini kwamba hivi leo tuna taarifa nzima kabisa kilichotokea kila eneo mpaka kitongoji? Huyu mjamaa angefanyaje? Dola milioni 5 nataka peke yake. Tukamuuliza hizo, kwani sensa yenyewe hela ni hela ngapi yote? Maana kama unataka dola milioni 5, sensa yenyewe ni shilingi ngapi? Basi tulimshangaa kwa kweli. Sisi mfumo wetu ulikuwa wa kiutawala.
Katika dodoso kuu la sensa, mkoa umeweza kuzifikia jumla ya kaya 395,105 sawa na asilimia 126 ya lengo la kuzifikia Kaya 313,382. Aidha, kwa upande wa dodoso la majengo, mkoa ulifanikiwa kuyafikia majengo 409,467 sawa na asilimia 92 ya lengo la majengo 445,702. Hata hivyo, makadirio ya majengo yaliyowekwa yameonyesha kuwa ni juu zaidi ikilinganishwa na majengo halisi yaliyofikiwa.